Hello, karibu sana kwenye channel yetu ya Top5 TZ. Ili kuweza kuwa mwanafamilia, unaweza kusubscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Siku ya leo tumekusogezea listi ya wasanii watano matajiri zaidi hapa Tanzania. Kwa listi ya wasanii hao tunakusogezea msanii namba 5 ni Lady Jaydee Jide Commando. Hakuna asiyemjua Lady Jaydee since day one, toka kitambo hicho anapambana sana na muziki huyu dada. Mpaka sasa na bado anaendelea kutamba. Ameweza kushika namba 5 kutokana na kuwa na biashara zaidi, kukita sana kwenye mziki, kuingiza hela nyingi sana kutokana na mziki, kisha kuwa na nyumba nyingi za kupangisha. Hii ndio siri ya mafanikio yake na kumfanya kuwa mwanamke pekee kwenye nafasi hii ya listi ya wasanii matajiri Tanzania. Namba 4 ni Professor J, mbunge wa Mikumi. Hakuna asiyemjua Professor J, mzee wa zali la mentali. Ameshika sana hela kutokana na kuingiza sana kipato. Professor J ameingiza hela nyingi kutokana na kumiliki nyumba ya bei ghali, kutokana na kuwa mbunge, ni vitu ambavyo pia vimemsaidia sana kuingiza hela nyingi. Pia tunakusogezea msanii namba 3, King Kiba, mmiliki wa record label ya King Music ikiwa inamiliki wasanii kama watatu, K-Tuga, Tommy Flavour pamoja na Abdu Kiba, ambao pia amemsaidia kuingiza hela nyingi sana. Japokuwa Alikiba mwanzo alikuwa katika nafasi ya pili, kwa sasa ameshuka hadi nafasi ya 3 kutokana na mambo kadha kadha aliyopitia kuhusiana na mambo ya mahusiano yake, kuachana na mkewe. Ukiangalia pale katikati alijiunga na mambo ya mpira, ndio imefanya kushuka kutoka namba 2 hadi kuwa namba 3. Namba 2 ni Konde Boy, Konde Boy mnyama mwenyewe kutoka Mtwara huko ndani sana. Hakuna asiyemjua Jeshi, Harmonize anatamba na kibao cha Jeshi. Kwa sasa Harmonize anashika nafasi ya pili kutokana na kuingiza hela nyingi sana kupitia kuwa ambassador wa makampuni mbalimbali. Kama kampuni ya CRDB ambayo imeweka kama yeye ndio ambassador wa Tembo Card. Pia kampuni ya Yes ya sigara ambayo ni kampuni mpya kabisa ambayo pia imemwingizia dau nono sana Harmonize. Pia kuna kampuni ya Sayona Twist ambayo imemwingizia dau nono sana Harmonize kupitia shows kibao alizozipiga mikoa mbalimbali. Hivyo ndio vimemfanya Harmonize kushika nafasi ya pili na kuweza kumkimbiza King Kiba, Professor J na Lady Jaydee. Oh yeah. Nafasi ya kwanza inashikwa na mnyama mwenyewe Simba kabisa, Diamond Platnumz, mmiliki wa lebo ya WCB ambao inashikilia wasanii kama wanne akiwepo Mbosso, Rayvanny, Zuchu, Queen Darleen pamoja na yeye mwenyewe. Diamond Platnumz ameshika hela nyingi kutokana na kuwa kwanza yeye ni mtu ambaye anaonesha mali zake, kuangalia kutokana na nyumba anayoimiliki ambayo ina gharimu bilioni zaidi ya bilioni 1 na point, ambao ukiangalia pia gari anazomiliki ni gari za hela nyingi sana, gari alizomnunulia mzazi wake, ni vitu kibao ambavyo vinamfanya Diamond kushika namba 1 Tanzania katika wasanii matajiri watano, ambao Diamond ataendelea kushikilia rekodi hii mpaka siku pengine tunategemea Konde Boy, tunamtegemea King Kiba. Kwa King Kiba si sana, ila Konde Boy tunategemea siku yote anaweza kapindua tukio, sababu ndio mshindani wake mkubwa. Karibu sana katika channel yetu ya Top5 TZ ili uendelee kupata update zaidi, ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu. Like, comment na subscribe.